Mbona Mungu wetu bariki.
Ha, Mwaka.
Zindege. Vipi, mbona unaema? Kulikoni?
Acha tu.
Kuna nini?
Nikwambia huwezi amini.
Kimetokea nini?
Mwaka sio mtu mzuri.
Zindege. Zindege. Mimi kukuka na Zindege. Kutekana rafiki yangu. Ndibecho ni miago nene. Zindege rafiki yangu.
Yes. Bado ila muda si mrefu nitaikamilisha mkuu.
Okay, kuwa makini sana, sitaki kufeli katika mpango huu.
Hamna shida.
Pole sana ndugu yangu.
Asante sana.
Kwa hiyo hujafanikiwa kumjua huyo mtu?
Sijafanikiwa kabisa kumjua.
Da. Okay. Ngoja tufanye upelelezi. Iwapo tutafanikiwa kumjua, atajuta kwa nini linakozamia jua kuliitwa magharibi.
Sawa kaka.
Sawa eh?
Tashukuru sana kwa hiyo.
Kwa hiyo kuwa na amani, ngoja mimi niende zangu. Lakini
Shemu, subiri tuandae kidogo chakula.
Hamna, usijali, usijali mama. Nitakula tu siku nyingine.
Haya, mimi nashindwa kula rafiki yangu.
Nitakula siku nyingine, sawa eh?
Haya.
Haya, hii hela kidogo itakusaidia.
Asante, nashukuru.
Sawa? Haya, njoo hapa.
Asante Shemu, nashukuru sana.
Sawa eh?
Asante sana.
Haya, haya. Baki na amani eh?
Asante, nashukuru.
Pia Kapelo, ugua pole ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Ah.
Sasa. Hivi nikufanyie nini mpaka unielewe, mpaka uamini kama mimi nakupenda?
Chazi, kwa nini unashindwa kukubaliana na ukweli eh? Wakati ukweli huweka mtu kuwa huru. Alafu wewe ufahamu kwamba mimi ni mke wa mtu.
Sasa ninachokuomba uelewe ni kitu kimoja tu, kwamba cha mtu ulio na mtu na chuma ulio na kutu.
Sikiliza nikwambie, hayo maneno unayozungumza hayana hata serusi ya ukweli ndani yake. Mimi jibu langu ni lile lile, haiwezekani.
Sasa naomba uelewe kitu kimoja tu, kwamba majibu unayonipa yanaumiza sana moyo wangu.
Chazi, usifosi tufanane na usinifosi mimi nikukubalie. Nimeshakwambia sikupendi.
Sasa mbona unafanya vitu ambavyo havifanani na jinsi ulivyo? Vitu unavyovifanya unanifanyia ukatili mkubwa sana kwenye moyo wangu. Sasa
Mimi na wewe ni vitu viwili tofauti, hatufanani na hatuendani. Sikupendi.
Sasa
Niache.
bwana, nyumba yako ile umemaliza tayari?
Bado sijamaliza ndugu yangu. Bado inaendelea.
Kwa hiyo umeishia pale pale ulipoishia kipindi kile?
Hapana, nikajaribu kwenye kisofu tena kidogo pale nikisogeza.
Ah, okay.
Ehe.
Ah. Bwana, kifo cha rafiki yako Zindagi kimenisikitisha sana.
Sio wewe tu, hata mimi. Maana kifo chake kimekuwa ni kama maigizo ndugu yangu.
Hivi kwani ilikuwaje kwaje?
Kiukweli kwa mimi nikawa katika kwenye ratiba zangu pale za kupanga panga tofali kwenye ile jengo lile. Maana nikakaa nikamwona kijana anatokea zake wapi? Shamba huko kwenye ratiba zake. Nikamwona anakuja. Nikamuuliza bwana vipi? Ah, bwana wewe acha tu. Nikamuuliza vipi kimetokea nini kulikoni? Akasema ndugu yangu Mwaka sio mtu mzuri. Baada pale alipomtaja tu Mwaka pale, nikamwona jamaa akadondoka chini, akapoteza uhai wake.
Yaani muda huo hata dakika 5 bado
Hajafika.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Hizi habari, si ndio? Wewe ndio unazijua kwa kina. Wewe ndio unajua mazingira yote ya kifo cha Zindagi, si ndio?
Ndio.
Yaani kuanzia sasa hivi yeyote anayekuuliza juu ya kifo cha Zindagi kimetokea katika mazingira gani, jifanye kama ufahamu lolote. Umeelewa eh?
Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu ninachokwambia hivyo, polisi sawa au serikali yetu, sheria zetu za nchini mbovu, si ndio? Utachukua wewe unaenda kuwekwa polisi, si ndio? Miaka 3 au 4 upelelezi unafanyika, lakini mwisho wa siku unagundulika wewe sio muuaji, umeshakaa kule miaka ya kutosha. Kwa hiyo fanya mambo yako, fanya maisha yako, achana na hizi habari. Kama ndugu zako wameamua kuwa kimya, na wewe kaa kimya.
Hamna shida.
Sawa?
Nitabaki tu kimya kimya.
Usijihusishe na habari ambazo hazikuhusu, zitakugharimu.
Nashukuru sana.
Sawa?
Sawa kabisa.
Basi poa.
Haya haya.
Sasa
Halo.
bado hujamaliza kazi?
Nalifahamu hilo. Nipe siku 3 tu. Kapelo hatutakuwa naye tena duniani.
Sio Kapelo, yule aliyekuwa na Mkude siku ile ameshajua siri hii. Jitahidi unamuondoa duniani kabla habari haijasambaa.
Hamna tatizo.
Unaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Uko poa kidogo sasa hivi.
Niko vizuri sasa hivi kidogo.
Okay.
Maana sasa hivi kidogo hata mbavu changa hizi zinaanza kuachia sasa.
Kuona hata kukaa umekaa kidogo.
Bwana alinitekenya kwenye mbavu changa kaka. Sawa.
Lakini sio mbaya, mimi nimeshaanza na upelelezi na nadhani muda si mrefu tutapata majibu mazuri na tunaweza kumbaini mhusika wetu.
Ndio. Ndio. Kwa kweli hilo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa eh?
Maana hata mimi nina shauku sana ya kumuona.
Kwa hiyo mimi leo sio mkaaji sana kivile.
Mbona unawahi sana kaka?
Bwana, majukumu kidogo.
Ndio.
Si unajua tena sisi wengine hatuna wake pale, mambo ya kupika pika na nini.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Si unajua Kwa hiyo lazima tukafanye michakato kama hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi sio mkaaji, lakini kuna riziki kidogo ambayo kwa leo sija na hela hapa.
Ndio.
Sija na chochote, lakini kuna hela, kuna vitu kidogo kama nyumbani vitakuwepo kuwepo pale, shemeji akarudi navyo. Kama atakuwa na muda saizi wa kuja akaja kuchukua, sawa.
Shemu, yaani kwa sasa nimepumzika tu. Maana na kazi humu ndani sijamaliza, sijafanya hata usafi humu ndani. Nitakuja siku nyingine.
Utakuja siku nyingine eh? Haya haya.
Mke wangu, si uende tu mara moja, kwani hapa sio mbali sana na hali yetu jinsi unavyoiona hii. Riziki inakuja unaikataa? Usikatae bwana. Nenda.
Sawa mume wangu, usijali, ngoja niende.
Au si?
Viola mama.
Huu ni mguu ambao nilikuwa nakuja kwako.
Ya basi vizuri, mbona tumekutana njiani?
Yeah. Okay, haina shida lakini. Viola, hivi kwa nini unanikimbia mara kwa mara? Eh? Na kwa nini kila siku huwaga nazungumza swala lile lile kila siku? Kwa nini usinionee huruma mtoto wa mwanamke mwenzio lakini?
Mi sio kana kukimbia. Mi kwa kweli jibu nilokupa wewe ndio hilo hilo. Lakini ukweli mwenzako mimi nina mtu wangu.
Viola, eh? Mtoto mzuri kama wewe. Eh? Kwa nini usinipatie hata nafasi ili ujue jinsi gani nakupenda mwenzio?
Mimi najua kama unanipenda, lakini mimi mwenzako kwangu umechelewa kwa sababu mimi nina mtu wangu. Isitoshe mimi na yeye tumetokea mbali.
Okay, Viola. Yaani mimi ni mwanaume, sawa? Na huyo naye unamzungumzia ni mwanaume. Eh? Kwa nini usinipatie hata nafasi kidogo tu ili ujue thamani ya pendo langu?
Mimi najua kama unanipenda, lakini mimi mwenzako kwangu umechelewa kwa sababu mimi nina mtu wangu. Tumetokea mbali kweli. Tumevuka milima na mabonde mimi na Mkude.
Ina maana unamaanisha wewe Mkude ndo mtu wako.
Kweli kabisa Nyalwela Salambwe. Mimi Mkude siwezi kumsaliti Mkude, nampenda mwenzio.
Viola, please nakuomba. Maneno yanayotoka yasitoke kwa ajili ya kunikomoa mimi hapa. Naomba atoke kwenye moyo wako. Je, Mkude ni bwana wako kweli?
Mimi siwezi kukukomoa kwa sababu wewe nakujua. Isitoshe wewe na familia yangu mimi na wazazi wako wako jirani sana. Siwezi kukufanyia hivyo, nachokwambia cha ukweli, sitaki kuja kukuumiza wewe.
Ah, haya bwana. Fresh.
Sasna, unajua nafanya mambo haya yote kwa ajili yako na sio mumeo?
Hivi nikwambie lugha gani au Kiswahili gani ili unielewe? Maana toka matatizo ya mume wangu imekuwa fimbo ya kumchapa nayo, sio?
Hapana Sasna. Ninachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Kwani nimeanza kukufuatilia mumeo akiwa mgonjwa?
Hapana.
Kwa nini sasa unazungumza hivi?
Ninachokiona toka kuugua kwa mume wangu, yani umekuwa kianganizi, yani mpaka unaniboa.
Hapana Sasna. Ninachokuomba unielewe ni kitu kimoja tu. Kwamba wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu, lakini mimi pia ni mwanaume wa pekee sana kwako. Nataka nikutoe kutoka level moja nikupeleke level nyingine Sasna.
Sikiliza nikwambie, yani kunibadilisha mimi maisha ni Mungu pekee. Shetani kama wewe huwezi kunibadilisha maisha yangu. Ndio kwanza utaniharibia. Chazi, sikupendi, uwe mwepesi kuelewa.
Kwa hiyo Sasna, mimi nimekuwa ni shetani?